Start.
Naam, kwa hadithi kidinya tu au kiduchu tu. Hadithi hii inawasha, ina muwasho, inahuzunisha, inahurumisha. Lakini naomba nikuambie tu. Kwa hivyo naomba unisikilize, unifuate moja kwa moja angalau uelewe. Palikuwepo na jamaa mmoja ambaye alikuwa ameoa. Alikuwa na mke, sitotaja jina. Kisha walikuwa na mtoto mmoja msichana. Mtoto huyu alikuwa darasa la 8. Kwa hivyo huyu jamaa alipenda familia yake sana. Alikuwa jamaa mkarimu. Alikuwa jamaa mwenye hulka ambazo zinafurahisha. Lakini unajua dunia ina mambo mengi ambayo haswa mara nyingi hutamausha. Kazini alikuwa akiondoka kila mapema asubuhi katika mrindimo wa baridi, ila alikuwa na gari. Gari lake lilikuwa shangingi, gari la kifahari. Kwa hivyo alipokuwa akienda kazini kila wakati, kule afisini kulikuwa na binti mmoja ambaye alikuwa ni sekretari. Yule binti naye pia alikuwa msichana mrembo, mwenye hulka nzuri, ndio alionekana mwenye tabia nzuri, sura nzuri ya kufurahisha. Kisha alipokuwa akiingia kila wakati jamaa huyu binti ndiye alikuwa amfungulia mlango, anamkaribisha kwenye ofisi, anamwandalia kiti, basi siku inaanza. Kwa hivyo ikazidi kuwa hivyo, ikazidi kuwa hivyo, ikawa sasa mambo yanaanza kubadilika. Hayakuwa sasa kwamba huyu ni sekretari tena, ikawa kwamba pia kumeanza kuwa na uhusiano fulani pale. Kwa hivyo uhusiano ulipozidi kupanda zaidi, ikawa kwamba kila wakati anapotaka kwenda nyumbani anambeba yule kidosho kwenye daladala lake, kwenye shangingi lake, anaenda naye, anamshukisha kwake, kisha anapita anaenda kwake. Alipozidi kuketi sana kwa muda fulani, akaona kwamba sasa urembo wa mkewe umeanza kupunguka na hasa urembo wa ile binti umeanza kuwa zaidi. Kukafanyika nini? Kafika mahali akaanza ugomvi nyumbani. Kule nyumbani sasa haelewani na mke vizuri, mambo ni magumu. Mkewe naye pia alikuwa na kibarua chake, alikuwa anaamka asubuhi pia anaenda kibarua kama kawaida. Hakuwa na kiherehere. Mkewe hakuwa na mambo ya mdomo na nini, hapana. Lakini siku moja akamuita tu mezani akamwambia, mume wangu, naona ni kana kwamba kuna tatizo fulani. Sielewi tatizo liko wapi, sijui nilikosea wapi, lakini naomba unieleze. Manake sioni ukiwa kama ulivyokuwa pale awali. Tulipoonana tukafanya harusi yetu, ulikuwa mzuri sana. Lakini siku hizi mambo yameanza kubadilika. Jamaa akakuna kichwa, akasema naam, ni ukweli. Akamuuliza, basi niambie tatizo liko wapi? Niambia kwamba siku hizi hata sioni urembo wako. Siku hizi unaniudhi sana. Sijui wewe ni mwanamke wa sampuli gani. Sijui nilifanya nini kwa mke wa sampuli hii. Binti au mkewe alitabasamu tu. Nafurahia sana hulka za huyu binti. Alifurahia tu, akatabasamu, akamwambia nashukuru. Nalijua kwamba niliponioa nilikuwa mrembo. Sasa hivi na mimi nasadiki kwamba mimi si mrembo. Sijui ni nini umeona ambacho unaona sasa hivi mimi si mrembo. Nimekuzalia mwana. Lakini sasa unaona kwamba mimi si mrembo. Basi wakajadili kwa muda. Wakamaliza, wakaenda kujilaza. Siku iliyofuata jamaa akaenda akachukua ile sekretari, wakatoka naye akamwambia, bwana unajua mimi hata naomba unikubali tu nikuoe, niende nimpe ile mke wangu talaka. Yule kidosho akafurahia akasema, unaenda kumpa talaka kwa sababu yangu mimi? Kwa hivyo nioe mimi, yeye aende. Akasema naam, naona hivyo kwa maana sasa wewe naona uko buheri, uko shwari zaidi kuliko yule. Kwa hivyo nataka sasa nikuchukue wewe nikuoe kama mke wangu. Yule sasa nimfukuze aende zake. Yule binti alifurahi sana. Akawa na furaha tele kwamba jamaa ameamua atakamuoa. Jamaa aliporudi nyumbani jioni akamwambia mkewe, unajua nini? Mimi sasa naomba nikupe talaka. Nikutaliki uende kwenu, mie nataka nioe mke mwingine. Binti alitabasamu kama kawaida. Akawa na furaha kama kawaida. Akamwambia naam, hilo ndio wazo lako. Huo ndio uamuzi wako. Nafurahia, sina neno. Ila naomba nikupe shurti. Na yale masharti nitakayokupa tafadhali uyafuate kwa wepesi na uhakikishe kwamba unafanya hivyo bila kusita. Akasema, ah, hiyo tu. Ah. Sasa kwa huyu jamaa kwa kichwa chake alikuwa anafikiria kwamba huyu mke atamwambia wagawane mali nusu kwa nusu. Akadhania labda atasema kwamba sasa wewe uchukue hii nichukue hii. Hapana. La kushangaza ni kwamba binti alimwambiaje? Kwanza, kwa sababu binti wao alikuwa karibu anakaribia kufanya mtihani wa kitaifa, akamwambia kwamba naomba unipe mwezi mmoja tu. Baada ya mwezi mmoja Utanitalaka, utanipa talaka niende zetu, niende kwangu, niende kwetu nikae na wazazi wangu, wewe ubaki. Jamaa akasema sawa, hiyo nakubaliana na wewe. Na basi kabla ya huu mwezi kuisha, hivi ndivyo nataka ufanye. Kila siku, kila asubuhi, naomba wewe ukiniweka mgongoni, unanibeba, unanipeleka hadi wapi? Kwenye gari. Unaabiri gari lako unaenda, mimi naabiri gari langu naenda. Akasema hiyo tu, hiyo sawa, nitafanya hiyo rahisi. Haya, akamwambia hayo tu maagizo mawili, wapo utayafuata basi mimi sina shida. Mwezi utakapoisha basi nakuomba utanipa talaka, niende zangu, wewe ubaki zako, ufanye mambo yako. Jamaa alipoamka asubuhi, ikawa ni siku ya kwanza kufanya hivyo. Wakajiandaa vizuri, wakamaliza, akamchukua mkewe mgongoni. Ndio huyo, kabla hajafika kwenye gari, binti wao akatokea, akawaona, akashangilia, akasema, "Dadi, umembeba mama, baba umembeba, nafurahia, asante." Jamaa alishtuka, roho ikampiga kwa dundadunda kwa sauti. Akasema, sasa mambo gani haya? Lakini hangekuwa na la kufanya, ila akamweka mkewe chini, mke akaingia kwenye gari, binti akakimbia akamkumbatia mama, akakimbia akamkumbatia jamaa, basi wakaingia kwenye magari wakaenda zao. Siku zikaendelea hivyo. Kwa hivyo alikuwa anafanya hivyo kila siku, anafanya hivyo kila siku, naye binti wao akawa anafurahia sana, mambo yakawa mazuri sana. Kwa hiyo pale kwa nyumba binti wao akawa kwamba ana furaha, anaona kwamba baba kila wakati anambeba mama. Ikaenda ikafika siku ya 21, siku ya 22, siku ya 20, mwezi ulipofika mwisho, siku ya mwisho, na siku zilipozidi kwenda hivyo, jamaa akaanza kuona urembo tena kwa mkewe, akili zake zikaanza kubadilika, ikawa kwamba sasa sekretari kwake sasa hafai. Kwa hivyo jioni moja akamkataza sekretari, akamwambia, waya, nilikuwa nimekuambia kwamba ni wewe nitakuoa, lakini sasa naona ni kwamba mambo yameanza kubadilika, sioni kama itakuwa hivyo. Yule akalia akasema, kwa nini, mbona? Akamwambia, uamuzi wangu tofauti, kwa hivyo nipe fursa, bado nafikiria. Sasa siku ya mwisho jamaa akakimbia akaenda kwenye duka la maua kwenda kutafuta zawadi tamu zaidi, zawadi nzuri zaidi, ili kwamba arejee nyumbani. Maanake keshoe ilikuwa kwamba sasa ndio siku ya talaka, amwachilie jamaa, bibi amwachilie mkewe aende. Na maanake kwa sababu ya wiki hiyo pia mwanao alikuwa ashafanya mtihani amemaliza. Kwa hivyo ilikuwa kwamba kijana yule mtoto yuko tayari kuondoka na mamaye, maanake siku ilikuwa ya mwisho. Lakini naye kwa akili yake ilikuwa ashabadilika tayari, akasema hapana, sioni kama nitamfukuza. Akaenda kwenye duka akanunua maua mazuri zaidi, akanunua zawadi nzuri zaidi, akaweka kwenye gari, kaja akaweka kwenye buti la gari, akaendesha kurudi nyumbani. Alipofika nyumbani akapata nyumbani kumenyaa, hali si ya kawaida. Akashangaa kunani? Akafungua mlango pole pole, akaingia ndani ya nyumba kuchunguza. Mara nyingi alipokuwa akiingia alikuwa anampata mkewe kwenye chumba au kwenye ushoroba, lakini pale ushorobani siku hiyo hakumpata pale. Akadhania atampata sebuleni, kuangalia sebuleni hakumpata. Mara nyingi huyo mtoto wao alikuwa akija alikuwa anampata mara kwa mara akiwa sebuleni, wakati huo hakuwa sebuleni. Akashangaa kuna nini? Basi alipoenda polepole akajua sasa kule nitakakompata labda ni jikoni. Kwenda kufungua jikoni polepole, amebeba zawadi, amfurahia sana. Kuangalia hakuona yeyote kule. Sasa kaenda akamfungua mlango wa chumba cha kulala polepole, kaona mtu amejifunika gubigubi. Kaenda polepole polepole kwenda pale, akafungua blanketi, akampata mkewe amelala. Je, alikuwa amelalaje? Alikuwa amelala fofofo, usingizi wa pono, usingizi ambao mtu akilala haamki. Jamaa alitamauka. Yaani kwa ufupi, alimpata mkewe ameaga. Kwenye kifua alikuwa ameweka barua kwenye bahasha. Jamaa alipofungua akaona barua, akaichukua akaisoma. Barua ilikuwa inasema nini? Ni uchungu, lakini ni vyema nikwambie. Barua ilisema, mume wangu, nilikupenda sana na bado nakupenda hadi kaburini. Sijui ni nini kilichokufunika macho, lakini ni mambo ya dunia, na haswa sikubebi rohoni, nimekusamehe. Sasa hivi nimekuwa nikiugua ugonjwa wa kansa na nilikupa kibarua sana.
Ambacho nilitaka ujue na utambue ni nini kinachoendelea, lakini akili yako ilikuwa imezibwa na mambo ya dunia, ungeweza kujua. Sababu niliyofanya nikwambie unibebe kila siku ni kwamba kansa iliyonishika ilikuwa inanimaliza kila wakati. Barua ya daktari ni hii, ilikuwa imesema kwamba nasalia na mwezi mmoja tu basi. Kwa hivyo nijipange, mwezi huu unapoisha nitakuwa nimeisha. Kwa hivyo nilitaka unibebe kila siku ili uone ninapopunguka ujue kuna tatizo, lakini la hasha, hukujua. Na nikasema pia unipe mwezi, manake binti yetu ilifaa afanye mtihani, kashafanya. Kwa hivyo sasa ninakuachia fursa, nenda ukaoe jinsi ulivyopanga kuoa. Nakushukuru sana, ila sija kuweka rohoni. Mungu akujalie katika ndoa yako ya pili. Tazama mambo haya, ungelikuwa wewe, je, ungelifanya nini iwapo wewe ni mume? Tafakari sana, tafakari sana. Kwenye ndoa tusikizane, msikize mmeo, msikize mkeo, ujue ni nini kile mke anafikiria, ni vyema mume ujue. Kile mume anafikiria ni vyema pia mke ajue. Kwa hivyo majadiliano na mawasiliano kwenye ndoa muhimu sana, na usione vyaelea vya wenyewe vilivyoundwa na wenyewe, wewe ukavimezea mate. Unda chako, maana chako ni chako na kitasalia chako. Shukrani sana kunisikiliza, ila nimewaatua moyo. Kila laheri, asanteni.